Shalom, God bless you. I'm Prophet Justine. Niko na title nasema mtego wa chakula. Mtego wa chakula. Ukisoma kitabu cha Kutoka 1:10 anasema haya na tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka. Kwa hiyo adui anapotaka kufanya kitu huwa anafanya kwa akili sana, na kwa sababu ya hizo akili za mashetani ndo zimesababisha aweke mitego mpaka kwenye chakula. Kwa kuna chakula ukitumia ambacho kina mtego wa kishetani, kikiingia ndani yako kinaenda kusababisha jambo fulani baya kwenye maisha yako. Kwa mfano, kuna mtu aliwahi kusema kwamba alipewa bablishi ile ya kutafuna. Alipokula, baada ya muda mfupi, ghafla mbavu zikaanza kuuma upande mmoja. Baada ya masaa machache akazidiwa kiasi cha kwenda kulazwa hospitali, na baada ya siku chache akaanza kupagawa na roho ya ukichaa. Kwa nini? Ni kwa sababu ya chakula. Kwa hiyo adui anaweza akaficha kitu fulani ndani ya chakula. Hawa wachawi, waganga, waabudu shetani wanaweza wakaweka mitego fulani ndani ya chakula, alafu ukitumia kile chakula kikasababisha madhara kwenye maisha yako. Kuna watu leo hawakai kwenye ndoa zao ni kwa sababu ya vyakula. Kuna watu leo wanaishi kwenye maisha magumu ya mateso na mabaya, mikosi, balaa na laana, ni kwa sababu ya vyakula wanavyokula. Kwa mitego ya shetani imesambaa sana. Tunaposema mifumo ya kuzimu imegawanyika katika maeneo mengi mno. Eneo mojawapo ni kwenye upande wa vyakula, vyakula vya madukani, vyakula vya kwenye masupermarket, japokuwa sio vyote, ila vingi vimewekewa mitego, na ndio maana napenda sana kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna watu wameharibiwa kazi zao kwa sababu ya vyakula. Kuna watu uchumi wao umefungwa kwa sababu ya vyakula. Kuna watu hatima zao zimefungwa kwa sababu ya vyakula. Yamkini unaenda kula kwenye hoteli au mgahawa ambao wanatumia nguvu za giza na kuna vitu wanapandikiza kwenye vyakula watu wanavyokula. Kwa hiyo automatically kile chakula kitaenda kusababisha matatizo fulani kwenye maisha yako, changamoto fulani kwenye maisha yako, aidha ni kwenye elimu yako, aidha ni kwenye kazi yako, aidha ni kwenye ndoa yako, uchumi wako na maisha kiujumla. Kwa upenda sana kuongozwa na Roho wa Mungu kwenye swala la vyakula. Vyakula vingi vinavyouzwa masokoni katika maeneo ambayo yanaongoza kwa uchafu kwenye ulimwengu wa roho, mambo machafu ni kwenye masoko. Unaweza ukauziwa samaki, kumbe ni mkono wa mtu. Unaweza ukauziwa dagaa, kumbe ni vidole vya mtu. Unaenda kwenye bucha ya nyama kununua nyama, kumbe ni nyama ya mtu. Wewe unaona ni ya ng'ombe na ni ya mbuzi. Kuna mtego umejificha kwenye vyakula. Kwa uwe makini sana, uwe makini sana, ili Mungu akuepushe na huo uharibifu unaoweza kukupata kupitia vyakula. Mungu awabariki sana.